Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi, ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha, weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Kusema kweli mimi nilikuwa nafuatilia jana na nilivyoona group tayari nafikiri ilikuwa kwa mimi ilikuwa ni fair group, kwa sababu huwezi kwenda kwenye mashindano yale ya AFCON alafu ukategemea utapata timu ambazo ni rahisi, kwa sababu ukiangalia timu nyingi ambazo zimefuzu ni timu ambazo tayari zina ubabe fulani katika taifa letu. Kwa hiyo tayari nafikiri ni fair group kwetu. Tunaenda kwenye mashindano, tuna Algeria, tuna Senegal na tuna Kenya. Nadhani tunahitaji maandalizi mazuri kuweza kwenda kufanya kitu katika mashindano yale. Tukipata maandalizi mazuri ya kutosha, muda wa kutosha kwa wachezaji kuweza kutambua tactics za mwalimu, na imani kwamba tunaweza tukafanya kitu. Japo kuwa nadhani watu wengi wanawapa nafasi Algeria pamoja na Senegal, lakini huwezi jua bwana, this is football, na mara nyingi kunakuwa na mambo mengi ya kushangaza katika soka la Afrika. Unapokuwa zinakutana timu za Afrika ni mambo mengi sana ya kushangaza. Kwa hiyo tunawaheshimu wapinzani actually. Tunajua kwamba ukiangalia Algeria, Senegal wana wachezaji wengi sana Europe. Ukiangalia Kenya, Kenya nafikiri wameanza kuendelea muda kidogo, wametupa gap kidogo sisi na sisi, kwamba wao tayari walishaanza kupiga hatua mbili tatu kabla ya sisi. Kwa hiyo hakuna mpinzani ambaye atakuwa rahisi kwa kweli, na nafikiri kama tusipokuwa na maandalizi ya kutosha, inawezekana sisi ndio tukawa wapinzani rahisi. Kwa hiyo nafikiri tunahitaji muda wa kujiandaa vizuri, na shirikisho liangalie ni jinsi gani ambavyo linaweza kuwapatia wachezaji maandalizi ya kutosha, kumpa mwalimu muda wa kutosha kuandaa timu kwa ajili ya kwenda kupambana kwenye haya mashindano. Lote linaweza likatokea, huwezi jua bwana. Lakini mimi nafikiri nawaamini wachezaji wangu, naamini benchi la ufundi, na nadhani wakipata muda wa kutosha kuiandaa timu na wachezaji wakawa vyuma vikikolea moto, nadhani inawezekana, kwa sababu mpira wetu wa Afrika hauna tofauti kubwa sana, japo unaweza kuona wachezaji wengi wa Algeria na Senegal wanacheza Europe, lakini wakirudi Afrika nadhani something can happen, tunaweza kufanya kitu. Haitokuwa rahisi kama hivyo kama tukipata maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo actually tunawaheshimu wao, tayari wameshapiga hatua. Ukiangalia kwenye ranking za FIFA hata za Afrika pia wameshatuacha mbali sana, lakini ukweli ni kwamba haiwezi kuwa rahisi. Tunahitaji kuonesha, tunahitaji kudeserve kuwa pale, na tunahitaji kupambana ili kuweza kuipa heshima nchi yetu. Na hiyo hilo ndo kubwa, kwamba isiwe rahisi kama ambavyo watu wengi wanaona. Hatuwezi kuifanya ikawa rahisi hivyo, tunahitaji kupambana. Kwa hiyo mimi nadhani tukipata maandalizi ya kutosha na tukipata muda wa kutosha kuandaa timu, nadhani tunaweza tukafanya kitu.